Ukitafuta tena nyinyi tuwatambue vipi kisheria, soma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukifungua kwenye ibara ya 8, na ninasema hivi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihoji Sauti ya Tanzania ni nini? Sauti ya Tanzania ni wananchi, na ibara ya 8(1)(a) inatamka wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo Sauti ya Tanzania ni Watanzania wote bila kujali vyama, dini, hali zao za maisha. Ni ibara ya 8 katika maisha halisi, au ni ibara ya 8 kutoka kwenye makaratasi kwenda kwenye matendo. Vile vile ninamshukuru sana Mungu kwa wadau mbalimbali waliohakikisha demokrasia na utawala bora unaheshimika. Bila wao yawezekana tusingekuwa hapa leo. Kuna watu walitamani kutudhuru, kuna watu walitamani kutuua, kuna watu walitamani kutupa kesi ngumu ili tusiwepo kabisa katika sura ya Tanzania. Sio kwa sababu sisi ni wahalifu, lakini kwa sababu tumehitaji kutaka kutimizwa kwa katiba na sheria tulizojiwekea. Mashirika ya utetezi wa haki za binadamu, mashirika ya utetezi ya watetezi wa haki za binadamu wamefanya kazi kubwa, kwa sababu kuna watu wanasema hawasemi, hawasemi. Mkituona sisi tunasema. Kuna watu wao wana object zao, wana namna tofauti. Kanisa lina namna yake ya kufanya kazi, NGO ina namna yake ya kufanya kazi, CSO zina namna yake ya kufanya kazi, lakini wanafanya kazi. Kwa hiyo tunahitaji kuwatia moyo. Kwa hiyo mkituona sisi tunazungumza, mkituona tunazungumza, sababu kuna watu wanatupa ushauri mbalimbali, bwana hapo umekosea, bwana hapa rekebisha, hapa fanya. Kwa sababu nia yetu ni kujenga taifa hili, nia yetu sio kubomoa. Na ndio maana mara zote niliwaambia watu na nilihoji, huwa ninashangaa mtu anaponitafuta mimi kwa bunduki. Mimi sio mhalifu, mimi nazungumza ukweli, hata kama hawaupendi utabaki kuwa ukweli. Na tunapozungumza ukweli, hatuzungumzi ukweli kwa sababu ya kutafuta cheo au kumuonea mtu au kutafuta maslahi yetu binafsi. I'm just a humble citizen. Mimi ni mwananchi wa kawaida ambaye nimejiwekea mfumo wangu wa maisha, sina expectation nje ya kusimamia uwajibikaji, uwazi na kutaka kila mmoja katika taifa afaidi kwa kadri ya jitihada zake halali. Tunakemea uwizi, ubadhilifu, uzembe katika kusaini mikataba, kutokuwajibika kwa watu waliopewa dhamana kubwa. Hakuna uwajibikaji, kila mmoja anatafuta tumbo lake mwenyewe. Nani azungumze? Hata kama hatuna uwezo wa kuwapiga, sisi tuna uwezo wa kuzungumza. Wana haki ya kutukanyaga, lakini hawana haki ya kutuzuia kulia. Wanaweza wakawa na uwezo wa kutukanyaga, wakawa na uwezo wa kutupiga, lakini wasitupangie namna ya kutoa kilio, kwa sababu kadri tutakavyolia tutalia kwa namna ya maumivu tunayoyasikia. Wakifanya vizuri tutawapongeza, wakifanya utapeli na usanii kama wanavyofanya sasa, tutawakemea mchana, tutawakemea usiku, tutawakemea jioni, tutawakemea asubuhi, tutawakemea watokapo, tutawakemea waingiapo. Hatutaangalia cheo cha mtu, dini ya mtu, hali yake ya maisha, ili mradi haheshimu katiba, haheshimu sheria tulizojiwekea, huyo ni mkora, bila kujali yuko ofisi gani. Mtu yoyote anayeendesha nchi bila kujali katiba, bila kujali sheria, bila kujali kanuni ni mkora, awe na kitambi, awe mwembamba, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mzee, awe kijana. Nchi inaongozwa kwa katiba. Na niwaambie Watanzania, kwa sababu kuna maneno yamekuwa yakiendelea, hamna imani na serikali. Serikali haiendeshwi kwa imani. Serikali siyo dhehebu. Serikali inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sera, sheria na kanuni tulizojiwekea na kupitishwa kwa mujibu.
Utaratibu. Kwa hiyo mtu anakuambia hamna imani na serikali yenu au hauna imani na kiongozi fulani, mjibu mwambie sina imani na mtu yoyote. Ndio maana tumeweka miongozo. Sisi tuna imani na katiba, tuna imani na sheria. Sheria zetu zina upungufu, lakini sio mbaya kwa namna ambavyo viongozi wetu wanatutenda vibaya. Sheria na katiba hizi hizi ndizo alizotumia kina Nyerere. Sheria hizi hizi alitumia Mzee Mwinyi. Nimekutajia viongozi hao wote wawili, wote utawaona namna walivyokuwa watu wa watu. Nyerere na changamoto zake alijitahidi kulifanya taifa la watu. Mwinyi tunaweza tukamwita ni baba of engagement, yani ni rais ambaye alituonyesha uvumilivu mkubwa sana katika uendeshaji wa taifa na kutuleta pamoja, lakini alitumia katiba hii. Kulikuwa na midahalo mikubwa kwenye vyuo, kuwa na nini. Saa hizi vyuo vyetu vimekufa, vyuo vikuu ni sehemu za kutoa mapooza tu na watafuta vyeo. Shukurani kwa vyombo vya habari, kwa kweli nawashukuru sana. Specifically mimi nimesema online TVs zitaingia kwenye historia ya ukombozi wa pili wa taifa hili. Vyombo vingi vikubwa vya habari vimesusa, vyenyewe vinapenda kwenda kutoa taarifa mbalimbali, havitoi habari kwa wananchi, vimegeuka wasemaji wa watawala. Havizungumzi masuala ya wananchi, havizungumzi ajenda za wananchi, hazisukumi mbele ajenda za wananchi, ila zinasukuma matamko, vitisho, ubabe na masuala ya watawala. Lakini online TV zimesimama kwenye miguu yake. Ndio maana kwa sasa hakuna Mtanzania anaweza kuanza siku kabla hajapitia online TV kadhaa ili kuweza kupata taarifa. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru. Zipo online kadhaa ambazo lazima tuseme zilifanya kazi kubwa hasa katika kulinda swala la rasilimali za umma. Tuna kama Wakili TV, Watetezi TV, Jamii Forum, The Chanzo, Mwanahalisi Online pamoja na gazeti la Mwanahalisi, Jambo TV, Busokelo TV, Nyikani TV, ambayo tunasema Nyikani ndio alibreak, yani ndio alianza. Yani mimi nakumbuka mara ya kwanza niliita vyombo vya habari, waliponisikia wakaniambia, bwana samahani, tumekusikia lakini hii kazi hatuwezi kuifanya kabisa light. Na wahariri wao wakanipigia wakasema, umeongea mambo ya msingi, lakini tunasikitika kwamba hatuwezi kufanya kazi hii, ni ngumu. Lakini online Nyikani Online TV walisimama wakasema tufanye kazi ya Watanzania, ili mradi utukani mtu, ugombani na mtu, tupeleke ujumbe kwa Watanzania, tunapeleka hoja, tupeleki matusi. Kwa hiyo Nyikani TV ndio waliyevunja ule wigo. Lakini vile vile mimi niseme ukweli, tusimsahau na Mange Kimambi kwa kazi kubwa aliyofanya kuwaamsha Watanzania kwa mara ya kwanza, kuwatoa katika zile mambo fulani fulani ambayo kwa sababu Tanzania tunapewaga yale mambo madogo madogo. Alifanya kazi kubwa sana kwa mambo ya kwanza. Tusisahau Maria Space. She has everything. Tunaona watoto wa viongozi wanachofanya sasa hivi, baba zao wakiiba benki wenyewe wanaiba kwenye financial institution, baba zao wakiiba kwenye shambani watoto wanaiba ghala. Lakini huyu sio mtoto aliyezaliwa mitaani, ni mtu ambaye ana fursa, angetaka kukaa ale angekaa kule, lakini is there fighting, speaking, talking for the nation. Ndio vijana tunaotaka tuzungumze kwa ajili ya taifa letu, sio vyeo. Ukitaka ukuu wa wilaya, tuna wilaya ngapi? Hata mkuu wa wilaya akifa kila siku, kuna mtu hapa Yesu atarudi, hutakuwa mkuu wa wilaya. Tuna mikoa mingapi? Lakini tukikazana, tukiwa na sera nzuri, sheria nzuri, taratibu nzuri zinazotuongoza, kila mmoja atafaidika pale anapofanya kazi. Wewe ni mkulima, utafaidika shambani. Haina lazima, haiwezekani nchi nzima tuwe viongozi. Kila mtu anataka kuwa mbunge, kila mtu anataka mkuu wa wilaya, kila mtu anataka. Kwa hiyo nchi nzima imekuwa ni kusanyiko la mabwege ambao ni watu wanaonekana ni hai, lakini ni maiti zinazotembea, ni watu wamekufa Wamekufa katika hisia, wamekufa katika uzalendo. Ni nchi iliyojaa maiti hai. Ndio maana kila unakuona unasikia harufu ya uvundo wa ufisadi, harufu ya matumizi mabaya ya madaraka, harufu ya ukatili, harufu ya extrajudicial killings, harufu ya kutokuwajibika. Hizi ni dalili ya maiti zinazotembea. Watu hawana ile dhamira, hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo niwashukuru vyombo vya habari kwa kazi kubwa walivyofanya, hususan hao niliowataja kipekee, na magazeti kama Mwananchi wamejitahidi sana kubalance habari zao, lakini wengine nawapa changamoto waelewe kwamba nchi hii ni ya Watanzania. Sisi Mungu ametuweka hapa kwa kipindi hiki, ni mawakili wa Watanzania watakaokuja kuishi hapa miaka 500 ijayo. Kwa hiyo inatutakiwa tunapoangalia sera zetu za mazingira na sheria za mazingira ziangalie kizazi kijacho. Unapotaka kuchafua mazingira, fikiri watoto wetu watakuja miaka 200, 300 ijayo. Tunapopanga mipango ya maendeleo, fikiri miaka tutashindana na nani na fursa yetu ni nini. Hatufikiri namna hiyo. Walioko madarakani wanachofikiri ni kumaliza upinzani na kuua wapinzani ikiwezekana. Kama sio kuua upinzani, basi kuwaua wapinzani. Mipango ya serikali inaangalia miaka 5 uchaguzi. Kwa hiyo kote huku ni changamoto, lakini vyombo vya habari ni vipe changamoto. Chukueni wajibu wenu wa kisheria wa kuwahabarisha, wa kutafiti. Nyinyi ndio watu wa data. Hata Herode wapiga ramli waliposhindwa kujua Yesu amezaliwa wapi, waliotegua hicho kitendawili ni scribes, waandishi wa habari. Scribes ni waandishi wa habari, ndio waliotegua kitendawili. Lakini sasa hivi unakuta mwandishi wa habari vitu unajua kabisa kiongozi huyu mwizi, kiongozi huyu ni fisadi, kiongozi huyu hana maadili, kiongozi huyu hapendi wananchi. Unafika kwake hata kumsusia tu huwezi, lakini huyu unajua ni mzalendo, unamsusia kwa sababu unajua kuna watu wenye madaraka hawapendi wale. Kwa hiyo tujirekebishe. Ndugu wa Tanzania, tuna hatari kubwa inayozikabili rasilimali na utajiri wetu wa asili tuliopewa na Mungu. Hili ni moja la eneo ninalopenda tuzungumze. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 kila Mtanganyika alipigwa na butwaa kutokana na karatasi iliyokuwa ikizunguka au nyaraka iliyokuwa ikizunguka, ambao wengi tuliamini kwamba it's fake, kwa sababu hakuna nchi yenye mwanasheria au yenye wanasheria inaweza ikawa na mkataba wa namna ile. Kwa hiyo wengi tuliamini ni kitu fake, lakini ghafla tukaja kugundua ni kitu halali kwa mujibu wao, na kikapita bungeni katika mazingira ya kutatanisha bila wananchi kupewa fursa. Tanzania nzima ilitakiwa ikutane Dodoma ndani ya masaa 24. Hata masaa 24 nadhani yalikuwa hayafiki, ili iweze kutoa maoni yao, jambo ambalo haliwezekani. Lakini tulipopitia tuliona mazingira ya mkataba ule, na niwakumbushe Watanzania ni maeneo gani katika mkataba ule wa uwekezaji kati ya Tanzania na Dubai. Nasema Dubai, Dubai ile ni kiini macho. Ule Dubai pale iliweka kiini macho, it's just a cover. Ule mkataba kati ya Tanzania na DP World unaohusu bandari za Tanganyika pekee, za Zanzibar wenyewe wanaendelea na utaratibu wao, na bila kueleza kwamba je, mafao sasa kama kuna mafao yanaenda wapi? Haya mafao yanaenda wapi? Yanaenda kutumika na nani? Kwa Watanganyika au na Wazanzibari wanakuwemo? Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano inaunganisha Tanganyika na Zanzibar, lakini kinachowekwa rehani sasa ni kitu cha Watanganyika tu. Je, Watanganyika wanafaidikaje? Hakuna mtu anayejua mpaka leo, hata bunge halijui. Sana sana ukizungumza mtu anakukazia macho, usizungumze hicho. Ndugu zangu, moja ya mambo tulikuwa tukiyahoji ni uwezo wa Dubai kwenye mkataba, kwa sababu Sababu Dubai ni shirikisho, ni falme zile za Emarati, ni falme mbalimbali. Kwa hiyo Dubai ni kasehemu tu katika ile falme. Kwa hiyo kimataifa Dubai haina utu wa kisheria. Dubai sio nchi yenye utu wa kisheria sovereign, ambayo inaweza ikafaidika na mikataba na haki zinazotolewa na sheria za kimataifa, kwa sababu umoja huu umeundwa na Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah, Ras na Ras Al Khaimah. Wote hawa ndio wanatengeneza ile United Arab Emirates. Hawa kwa ujumla wao ndio wana kitu kinachoitwa sovereignty, utu wa kisheria. Lakini ukisoma hii huu mkataba wa IGA unagusa rasilimali. Sasa hivi karibuni, kwa nini nalizungumza? Hivi karibuni kuna kitu kipya kimejitokeza. Serikali imewaambia Watanzania eti imesikia maoni yao, imeyazingatia na imeyaingiza kwenye Host Government Agreement HGA. Nadhani hii sheria sijaandika mimi na mke wangu nyumbani, ni sheria yao, ni sheria ya Bunge na katiba ya Tanzania. Kwa hiyo nitawahoji kwa mujibu wa sheria na ninataka wathibitishe. Tuliona waliwaalika viongozi wa dini na watu mbalimbali bila kuwaambia wanaenda kufanya nini Ikulu. Tukaona viongozi wanasimangiwa mpaka michele, wali. Watu wanawasimanga viongozi kwamba leo wameenda kula wali, wameenda kula mchele. Kiasi kwamba siku moja nikasema sasa siku hizi ina maana tukialikwa Ikulu tu tunabeba ndizi kwenye koti na pilipili, vijiko viwili na kiporo, ili angalau uepuke kwamba akitaka kukusimanga mwambie no, mimi kama ni chakula nilikuja nacho chakula. Ndugu zangu, ukisoma HGA, IGA au Intergovernmental Agreement, huu ndio mkataba mama ambao Watanzania waliuona na wakaulalamikia. Na mkataba huu ni kamilifu. HGA au Host Government Agreement ni mikataba midogo midogo itakayokuwa ikitokana na utekelezaji wa zile shughuli za uwekezaji zilizokubaliwa katika mkataba huu. Kwa hiyo HGA ni mtoto wa IGA. Kwa hiyo HGA haiwezi kurekebisha IGA. Ndio maana hata huku kwenye IGA, Intergovernmental Agreement, ukisoma, na naomba wale wenye nayo kwanza wafungue kwenye tafsiri pale ukurasa wa 6 inasema hivi, uliza HGA, na wauliza sasa hao wenzetu wanaosema hii IGA inasema migogoro yoyote itakayoibuka itatatuliwa kwenye mahakama ya kigeni. HGA inaweza ikaondoa hilo? Kanuni inaweza ikafuta katiba? Kanuni inaweza ikafuta sheria mama? Haijawahi tokea. Kwa hiyo HGA ni mkataba wa utekelezaji tu. Kwa hiyo mkataba wa IGA hauwezi kubadilishwa na HGA. Ndio maana mpaka leo nitawaonyesha leo humu ndani kwa sababu nataka wanijibu. Ndio maana mpaka leo serikali haijaweka wazi. Kwa nini haijaweka wazi? Kwa sababu hata hicho kitendo tu anayetakiwa kusema marekebisho haya yamekwisha fanyika sio rais. Rais hana mamlaka kwa mujibu wa sheria hii. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna hii sheria. Rais hana mamlaka kwa mujibu wa hii sheria kurekebisha, kuharamisha au kutangaza marekebisho yoyote. Utaratibu wa marekebisho wa vifungu vyenye utata vinaongozwa na the Natural Wealth and Resources Contract Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act Inayoongoza na inataja utaratibu, na bunge ndilo lina kabla ya kuanza kurekebisha vifungu vyenye utata. Kama kweli serikali ilikuwa inataka kubadilisha iga, ilitakiwa kufanya hivi. Kwanza, waziri mwenye dhamana anavinyambulisha vifungu vyote vyenye utata, vinaitwa unconscionable terms, vifungu vyenye utata au vyenye matatizo kwa mujibu wa mkataba, anavipeleka bungeni, kwa sababu serikali ilitakiwa kuzingatia masharti kwa mujibu wa sheria namba 6 kifungu cha 5 cha kwanza, pili, kifungu dogo cha pili na cha tatu, kwamba kwanza unatambua yale maeneo yote yenye utata na ukinzani. Ukishatambua yale maeneo yenye utata na ukinzani, unayaainisha, na yalikuwa dhahiri capacity ya Dubai, span, lifetime ya huu mkataba, hii iga ni ya miaka mingapi, cost of investment, wana invest kiasi gani katika hii project yao, wana invest kiasi gani, ili tuweze kujua kwamba hiyo 40% wanakuwa entitled kwa sababu gani.